Sifa ya kwanza. Mtu aliyekombolewa kifikra anajua sababu ya kuja duniani, maana imeandikwa hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Mungu aliumba mto lakini hakuumba daraja la kuvukia kwenda ng'ambo. Mungu aliumba anga lakini hakuumba ndege kutufikisha angani. Mungu aliumba nchi lakini hakuumba magari ya kutuwezesha kutembelea nchi. Mungu aliumba mbuzi lakini hakutengeneza kisu cha kumchinja na moto wa kumchomea ili tuburudike na nyama choma. Sio kwamba alishindwa kufanya vyote hivyo, la hasha. Ukweli ni kwamba alitupa nafasi kushiriki kwa sababu anaamini katika ushirikishaji. Siku zote unamshirikisha mwenye akili na unayemwamini. Mungu anatuamini, ndio maana hakufanya yote akiamini nasi tunaweza kufanya. Isingekuwa kutuamini angefanya kila kitu mwenyewe. Alitupa akili ili kuvipa umbo visivyokuwa na umbo. Kuvipa sura visivyokuwa na sura. Kuvifanya visivyokuwepo viwepo. Kuvipendezesha visivyopendeza. Kumbe kumlilia Mungu atuponye kipindupindu na wakati tunajua kipindupindu ni ugonjwa unaotokana na kula kinyesi ni kumsumbua Mungu tu. Kuna mlokole alipaki gari lake na kuingia ofisi ya mchungaji bila kulifunga. Alivyofika ndani alisema, "Baba, unajua tumaini langu kwa Mungu ni kubwa, kiasi kwamba nimeacha gari nje bila kulifunga, maana Mungu hulinda maslahi ya wale wanaompenda." Mchungaji akamwambia, "Mjinga sana wewe. Nenda kafunge gari yako. Mungu hashughuliki na mambo ambayo unaweza kuyafanya. Mungu anaanzia pale uwezo wetu unapoishia. Sisi tunapiga kazi lakini mafanikio anatoa yeye. Unajua imani pasipo kutumia akili ni ushirikina." Kuna madogo alichelewa shule. Sasa wakiwa njiani mmoja alisema, "Tusimame tusali ili Mungu atusaidie kufika shuleni katika muda unaohitajika." Mwingine akasema, "Hapana, tusali huku tunakimbia ili atusaidie tukiwa mbioni." Alisema tusali huku tunakimbia ni mfano wa mtu aliyekombolewa kifikra, maana naelewa kwamba Mungu huwasaidia wanaoweka juhudi katika jambo fulani. Kumbe cha msingi ni kupiga kazi, miujiza ikukute kazini. Haya maombi yanapokea kontena pasipo kuonyesha mikakati yoyote kupata kontena ni matumizi mabaya ya akili. Waliokombolewa kifikra hawafanyi hayo. Sifa ya pili. Mtu aliyekombolewa kifikra siku zote anaishi kwa mipango, maana imeandikwa. Watu wengi hawapangi kushindwa, wanashindwa kupanga. Kupanga ni kumaliza mwaka kabla haujauanza. Kupanga ni kuvuka daraja kabla kulipita. Kupanga ni kuhesabu mayai kabla hayajatagwa. Kupanga ni kuzuia jambo baya kabla halijatokea. Kupanga ni kutabiri kabla havijatokea. Kupanga ni kuzuia jambo baya kabla kutokea, alisema Padri Kamugisha wa Bukoba. Usipopanga utapangwa, wanasemaga wahuni. Kupanga ni kujiandaa. Mtu asiyejipanga kwa lolote atakutana na matatizo mlangoni kwake yamejipanga kumpanga. Kupanga ni kuivuta kesho kuisogeza leo. Matunda ya kesho yamo kwenye mbegu za leo. Kupanga ni kuchagua kilicho bora na kuacha balaa. Waliokombolewa kifikra hupanga makubwa kama mlima Kilimanjaro na wale wengine hupanga madogo yanayolingana na kichuguu. Mungu wetu anatuwazia makubwa, hivyo unapopanga vitu vidogo vidogo na kushangaa sana. Mtu aliyekombolewa kifikra siku zote ana nidhamu ya muda, maana imeandikwa kila saa unayopoteza ni fursa ya kuwa na balaa baadaye. Pythagoras alipoulizwa muda ni nini, alijibu muda ni pumzi ya ulimwengu. Wote tumepewa muda bure. Hakuna mahali wanauza muda. Muda ni kama moshi, ukiondoka haurudi. Huwezi kurudisha hata sekunde moja iliyopita. Lakini pia huwezi kuhifadhi muda kwa matumizi ya baadaye. Muda ni kama maji ya mto, hutiririka bila kujali yanatumika au hayatumiki. Yanaendelea kutiririka tu yani. Muda ni sehemu ya maisha yetu, ndio maana ukiuchezea maisha lazima yakuchezeshe. Charles Darwin aliwahi kusema, mtu anayethubutu kupoteza hata saa moja huyu hajui thamani ya maisha. Muda ni kitu cha thamani sana lakini hatukithamini. Usikubali watu waibe muda wako. Wakati wa mateso yako hawatakusaidia. Ukichezea muda ujanani, uzeeni utakuwa tapeli. Muda haumsubiri mtu, wenyewe huenda na wakati. Ukitaka kumjua mzee aliyechezea muda, sikiliza stori zake. Mara nyingi zimejaa faulu alizofanya wakati ana nywele nyeusi. Anafurukuta kuwapiga watu mizinga ili atoke kimaisha.
Hatuwezi kupanda mbegu msimu wa kuvuna. Uzee ni msimu wa kuvuna, mwenye nywele nyeupe hula alivyoviandaa wakati na nywele nyeusi. Muda ni fursa, maisha ni fursa. Ukichagua kucheza na muda huwezi kukwepa matokeo yake ambayo ni mabaya sana tu. Acha kusikiliza sauti za jana. Ya kale yamepita. Tugange yajayo. Jana tumejifunza, leo tunaweza kusimama na kutenda jambo jipya. Hatuwezi kubadili jana, tunaweza kuanza leo kuibadili kesho yetu. Sifa ya nne. Mtu aliyekombolewa kifikra siku zote ni mwenye kiu ya maarifa, maana imeandikwa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Linapokuja suala la kujifunza, watu waliokombolewa kifikra lazima waingize kitu kipya. Kujifunza fursa mpya za biashara, kujifunza mbinu mpya za kuongeza mapato, kujifunza elimu mpya kuhusu maisha, kujifunza namna kuishi na watu, kujifunza namna kufikia ndoto zao, kujifunza namna kuwa watawala wa maisha yao, kujifunza mbinu za kutatua matatizo, kujifunza kumjua Mungu, kujifunza kujijua wenyewe, kujifunza kuyajua mazingira yao, kujifunza kuandika, kujifunza sana kwa sababu elimu haina mwisho. Mtu yeyote anapoacha kujifunza huitwa mzee, haijalishi na umri mdogo kiasi gani. Lakini pia anayependa kujifunza anaitwa kijana, haijalishi umri wake umekwenda kiasi gani, alisema Henry Ford. Kwa mtazamo huu jamii yetu ina wazee wengi kuliko vijana. Halafu watu wengi hufa wakiwa na umri wa miaka 20 na kuzikwa wakiwa na miaka 80. Alisema Benjamin Franklin. Ukiacha kujifunza utakuwa funza, alisema Bishop Mpemba. Aliyekimbilia uhamishoni Marekani, mtu mmoja aliwahi kusema, "The tragedy of life is not death, but what will die inside of us while we live." Hata watoto wanaotoka familia zilizokombolewa kifikra utawajua. Ukiwapa pesa watakimbilia kununua vitabu kama Barack Obama alivyokuwa. Enzi za utoto wake alinunua vitabu hadi babu yake akamuuliza, "Unataka kujenga maktaba?" Sisi watoto wetu ukiwapa pesa wananunua pipi waoze meno kwa sababu wanatoka utumwani. Unajua ubongo usipofanyishwa kazi unaweza kutoweka kwa mujibu wa kanuni ya mwendo kasi ya Newton. Kitu chochote ambacho kipo kwenye hali ya utulivu, kitaendelea kuwa kwenye hali hiyo kama hakuna nguvu yoyote itakayokifanya kiondoke kwenye hali hiyo. Ubongo wako utabaki butu kama hautonolewa kwa vitabu. Sifa ya tano. Watu waliokombolewa kifikra wanapambana kuacha alama duniani kwa sababu imeandikwa, dunia haitakukumbuka kwa ubabe wako bali kwa jinsi matendo yako mema yalivyozigusa nyoyo za watu wengi. Watu waliokombolewa kifikra hawako tayari kwenda kaburini na utajiri walionao kichwani. Todd Henry, mwandishi wa kitabu cha Die Empty, anahamasisha watu kutumia vipawa vyao vyote kabla hawajapotelea kaburini, maana matajiri kibao wako makaburini. Waliondoka na utajiri wao. Tumia vilivyopo kichwani kwako haraka kabla hujafa navyo. Achana na habari za bado kuna mishi nasikilizia. Bado najipanga. Utajipanga hadi lini? Siku zinakwenda, umri umekwenda. Kaburi linakungoja. Afrika matajiri wanakufa na utajiri wao, viongozi wazuri wanakufa na talanta zao. Unajua kwa nini? Hawana akili za kuacha alama nyuma kwa sababu ya utumwa wa fikra. Don't take your knowledge to the grave. Acha uchoyo. Sambaza maarifa uwezavyo. Waliokombolewa kifikra tunafanya hivyo usiku na mchana, ndio maana hata vitabu vyetu tunaviuza kwa pesa ya nyanya tu. Imagine, ukirusha 15,000 tu na kurushia vitabu vitatu, vilivyosheheni madini. Sifa ya sita. Watu waliojikomboa kifikra wakikosolewa hawarushi ngumi, maana imeandikwa hakuna mkamilifu chini ya jua. Moja ya kitu kigumu kabisa kwa binadamu ni kukubali kukosolewa kwa sababu huchukulia kukosolewa kama vile kudhalilishwa. Wanapenda kusifiwa, utadhani waimbaji wa live band. Wahenga walisema, muogope mtu anayekusifia au kukaa kimya pale unapoharibu ili baadaye aseme nilijua tu ataharibu. Matokeo ya kukataa kukosolewa ni jamii yetu kujaa wajuaji pasipo kujua. Huwezi kukua maishani bila kuruhusu watu wakukosoe. Usipokubali kukosolewa ina maana umekubali majungu. Wahuni wanasema ondoka usemwe. Watu waliojikomboa kifikra wana nguvu ya kutawala hisia zao pale wanapokosolewa. Hawawezi kuharibu mahusiano kwa sababu ya kukosolewa.